Makao makuu ya nchi jijini Dodoma hadi Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni eGA Online TV, nami ni Musa Magali Enoch, unaweza niita mwana digitali pia. Ni hapa kukueleza habari njema kutoka mamlaka ya serikali mtandao. Nazo ni kwamba hivi sasa upatikanaji wa huduma katika taasisi za umma umerahisishwa zaidi, kwani kwa kutumia njia za kidigitali tu unaweza kufanya mambo yako yote na ukapata huduma hitajika kutoka katika taasisi ya umma. Na hii leo eGA Online TV imetia kambi hapa katika Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Lengo kuu ni kuufahamu kwa kina mfumo wa Ajira Portal, namna ambavyo umerahisisha utendaji kazi, vile vile pia uombaji wa kazi kwa wale ambao wanaomba ajira serikalini. Na kwanza, tovuti kuu ya ajira yani www.ajira.go.tz ni dirisha kuu la kutangaza nafasi za kazi serikalini, ambapo hapa wanaotafuta nafasi za kazi wanapaswa kuweka taarifa zao kwenye tovuti hiyo, na pindi nafasi za kazi zinapopatikana basi wanataarifiwa kupitia barua pepe zao au simu zao za mkononi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Fahamu tu ya kwamba tovuti hii ya ajira imesanifiwa na kutengenezwa na eGA mnamo mwaka 2013 na inasimamiwa na Sekretarieti ya Ajira chini ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Uwepo wa tovuti hii umerahisisha mambo mengi sana, ikiwemo pia kuondoa mianya ya rushwa, lakini vile vile kurahisisha ufuatiliaji wa maombi yako pindi unapokuwa umetuma. Hivyo basi, mtazamaji, twende moja kwa moja katika ofisi hii ukawasikiliza wataalamu, ambapo wao wanayo mengi sana ya kutujuza. Karibu.
Sekretarieti ya Ajira, chombo ambacho kimeanzishwa kisheria, ni miongoni mwa taasisi ambazo zimeimarika sana katika kipindi hiki cha awamu ya tano, na maeneo ambayo tumeweza kuimarisha ni upande wa upashanaji wa habari, kwa maana matumizi ya TEHAMA. Wadau wetu sasa hivi wanatumia huduma zetu kupitia TEHAMA. Kwa misingi hiyo ni kwamba tumejiridhisha sana kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau pale walipo kwa kasi kubwa na kwa gharama nafuu.
Sekretarieti ya Ajira inao mfumo wa maombi ya kazi ambao unajulikana sana kama Recruitment Portal, wengine wanapenda kuita Ajira Portal. Mfumo huu ni ubunifu wa wataalamu wa ndani wa serikali kutoka Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Baada ya kuwa tunatumia njia ya kizamani ama traditional way ya kutuma maombi na kuwasiliana na wateja wetu, wataalamu walibuni mfumo huu ambapo sasa umerahisisha sana utendaji kazi wetu.
Hapo mwanzo waombaji kazi walikuwa wanatoa maombi kwa njia ya posta, na maombi haya yakija kwa njia ya bahasha hapa kwetu, na yalikuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu waombaji walikuwa wanafika mpaka 7,000, 8,000, 9,000. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi kubwa sana ya kuchambua haya maombi yote ili sasa tuweze kuingia katika hatua ya uhakiki na kuweza kupata wasailiwa bora katika hilo eneo. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana kwenye hili eneo kabla hatujaingia katika TEHAMA. Tulitumia pia nguvu kazi kubwa sana kwa sababu kazi zote zilikuwa zinafanyika kwa njia ya mkono kabla hatujaingia katika TEHAMA.
Tumetengeneza mfumo kwa ajili ya Sekretarieti ya Ajira ili watu hata wakiwa mikoani, wakiwa kijijini, aweze kuomba kazi kwa kutumia simu.
Ajira Portal sasa hivi ni maarufu sana kwa waombaji wa fursa za ajira, na vijana wetu popote walipo nchini wanajua sasa Ajira Portal na wanaitumia. Kwa hiyo tunapokea maombi ya kazi kwa njia ya mtandao. Baada ya kupokea maombi ya kazi, tunachuja na tunatoa majina kupitia mtandao.
Niliona tangazo kwenye website ya ajira ambayo website hiyo link yake ni www.ajira.go.tz. Kisha baada ya hapo nikaweza kwenda kwenye portal.ajira.go.tz nikaweza kuregister account. Baada ya kuwa na account nikaweza kulogin na kuweza kujaza data zangu kutokana na masomo niliyoweza kusomea. Kwa hiyo ukisha login kwenye Ajira Portal, pale ndio sehemu mahala sahihi ambapo utaenda kujaza data zako zote. Yaani ni kama unatengeneza CV pamoja na kuweza kuattach document zako zote. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweza kuapply.
Kama kulikuwa na tatizo lolote kipindi cha kufanya hizo application, kuna namba pale chini ambao unaweza ukaitumia ukapiga, then ikakupa maelekezo. Kwa kweli wako sharp kwenye kurespond katika kukusaidia ili uweze kufanya yale maombi yako.
Waombaji kazi wanapoingiza data zao au taarifa zao katika mfumo wetu, mifumo sasa inaongea kwenye zile taasisi ambazo tumeingia nazo makubaliano, kwa maana kwamba ili kuweza kupata usahihi wa taarifa za baraza la mitihani, Taarifa zilizoingia kwa mwombaji kazi, maanake moja kwa moja tunaziona katika mfumo wa baraza la mitihani na kumerge au kuziunganisha na mfumo wetu na kuweza kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo kama kuna mwombaji kazi ambaye aliingiza taarifa za uongo za baraza la mitihani, maanake mfumo moja kwa moja utamuondoa katika hayo maombi ya kazi.
Pindi taasisi ya serikali inapotoa au kunapotokea kazi mpya, mfumo huu una uwezo wa kufananisha, wa kumatch taarifa mbalimbali zilizoingizwa na wanaotafuta kazi, wananchi mbalimbali na tangazo, na kuweza kumtaarifu kwa njia ya simu mwananchi kwamba kuna kazi mpya imetoka ambayo inaendana sana na taarifa ulizotaja kuhusu utaalamu wako, na kama unapenda kuapply basi unaweza kutumia simu yako ya mkononi na maombi yako yakawekwa kwenye listi ile.
Ni kweli mfumo huu umeunganishwa na simu, kwa hiyo tunapata notification. Tena tunapata notification mbili. Unapata notification kwenye simu, lakini pia unapata notification kwenye email. Lakini uzuri ni kwamba notification hizi zinakuja kabla ya wiki hata mbili ya interview. So inatusaidia kwa wale ambao hujajiandaa, kwa mtu ambaye yuko mbali, basi unasogea karibu, kwa sababu inakupa taarifa kabla wiki moja, mbili, hata tatu. Na hata hivyo wakati ukikaribia zaidi inakupa tena notification kwamba unahitajika sehemu fulani kwa ajili ya interview, basi unakuwa alerted na unakuwa umejiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya kwenda kwenye interview. So tunashukuru kwa sababu notification zile zinatusaidia sisi, kwa sababu kuna watu wengine sometimes labda wanakuwa wako busy au wanakuwa hawaingii kwenye system, kwenye email, lakini kwenye simu inasaidia zaidi kwa sababu watu wengi au wote wanatumia simu. Kwa hiyo ukipata ile notification unajiandaa, na siku ikifika basi unaenda kwenye interview.
Mfumo nimeweza kutumia simu ya mkononi ambao inakupa kama kuna tangazo limetoka, lazima unapata notification. Haikufanyi uende tena kuanza upya katika application, unaingia tu kule kwenye akaunti yako. Kama inakutaka uchukue vile vyeti ambavyo ulivyoviupload kule, unaviedit tena then una upload. Kitu ambacho unaweza kufanya tu, kama kuna kazi ya tofauti imeombwa tofauti na ile ya mwanzo ulioweza kuomba, unachukua application letter unaiupload tena basi.
Mfumo huu umeweza kuturahisishia sisi kazi ndani ya ofisi kwa maana ya kumanage maombi ya kazi kwa muda mfupi sana. Lakini pili, mfumo huu umekuwa ni interactive kwa maana ya kwamba sisi na wadau wetu unawapa taarifa kuanzia mchakato wa ajira unapoanza mpaka placement. Faida nyingine ya mfumo huu ambao tumeipata ni kwamba zaidi ya kuwa na tovuti ya Secretariat, bado mfumo huu unaweza ukampa ujumbe mfupi tunapokuwa tu tumeupload matangazo ya kazi.
Eneo hili limeboreka sana na tumeongeza uwazi na imepunguza sana malalamiko. Lakini niseme tu kwamba juhudi hizi ambazo tunaziongelea hatujafanya Secretariat ya Ajira peke yake. Tuna vyombo vingi serikalini, lakini chombo ambacho ningependa kukiongelea hapa ni Mamlaka ya Serikali Mtandao. Hawa wametuwezesha sana kufika hapa tulipofika. Mamlaka ya Serikali ya Mtandao wamepewa kazi ya kuratibu, kubuni na kusimamia mifumo mbalimbali ya TEHAMA serikalini. Hata sisi miongoni mwa taasisi ambazo zimefaidika sana, za mwanzo kufaidika na huduma ya serikali mtandao. Kwa hiyo tumeshirikiana nao na wametusaidia kuongeza uwazi na ufanisi mpaka hapo tulipo. Tukizungumzia mafanikio ya Secretariat ya Ajira, kimsingi tunazungumzia mafanikio ya serikali mtandao vile vile.
Kwanza napenda kushukuru ambao waliweza kubuni huu mfumo, na pia niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho nimeweza kukiona kwenye mfumo kwamba sasa hivi imeondoa ule urasimu wa kwamba ili uweze kupata kazi ni lazima ujuane na mtu fulani au utoe hongo ya kitu fulani. Ina maana kwanza swala la rushwa limekuwa ni historia, kwa sababu unaingia kwenye mfumo, una apply kazi, ina maana swala la rushwa hakuna, yani kwa sababu hautaonana na mtu yoyote zaidi ya wewe kuapply kazi kwenye mfumo na kuendelea na process nyingine ambazo zitafuata. Pia hakuna mambo ya kujuana juana kwamba si mimi namjua fulani basi ndo nitapata kazi. Hapana, sasa hivi yeyote awe maskini awe tajiri, yeyote mradi awe na vigezo vya kuweza kupata kazi, basi atapata.
Kimsingi huwezi ukatofautisha maendeleo ya nchi na TEHAMA, uwepo wa TEHAMA. Hivyo basi, mimi kama mtaalamu wa TEHAMA ndani ya Secretariat ya Ajira ninawaomba na kuwasihi wadau mbalimbali waweze kuendana na kasi hii ya mabadiliko, kwa sababu Kadiri tunavyokwenda, hatutaepuka kutumia teknolojia ya habari mawasiliano katika utendaji kazi wetu wa kila siku na hasa wa serikali.
Wadau wetu, nitoe wito tu kwamba Sekretarieti ya Ajira imebadilika sana na tumeongeza uwazi. Kwa hiyo wategemee huduma bora kutoka kwetu, na pale wanapoona kuna changamoto wasisite kuwasiliana nasi, kwa sababu huduma zetu sasa hivi zina mabadiliko makubwa tofauti na huko nyuma, lakini wategemee huduma bora sana kuliko ambavyo walikuwa wakipokea.
Pasi shaka mengi umeyafahamu kutoka hapa, na nikwambie tu kwamba sasa hivi hakika mambo yamerahisishwa. Popote pale ulipo unatumia njia za kidigitali tu kufanikisha huduma yako hitajika. Na nikusihi tu tembelea katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz kufahamu mengi zaidi. Lakini vile vile pia usiache kutazama vipindi vyetu kwenye YouTube channel yetu na kwenda kwa jina la eGA Online TV. Kwa undani pia taarifa zetu tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii, tu follow huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la TZ e-Government. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao.